Yanga ikiwavaa Waarabu Tunisia, Manara atoa tamko zito. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Kubwa tunalokuletea asubuhi hii ya leo, ama taarifa ambayo imetufikia hivi punde, ni kuhusiana na kile ambacho amekizungumza ambaye amewahi kuwa msemaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Haji Sunday Manara kuhusiana na mchezo wa leo jioni ambapo klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans inatarajiwa kushuka huko katika dimba la Olympique de Rades nchini Tunisia katika mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa nikukumbushe tu ya kwamba kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kinatarajiwa leo kuanza karata yao ya kwanza ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo watavaana na kikosi cha klabu ya US Monastir ya kule nchini Tunisia katika mchezo ambao unatarajiwa kupigwa katika dimba la Olympique de Rades nchini Tunisia. Yanga ambayo ilisafiri Jumanne ya wiki inayomalizika leo, kwa maana ya Jumanne iliyoisha, na kuwasili nchini Tunisia siku ya Jumatano baada ya safari ndefu kupitia nchini Dubai, inatarajiwa kushuka uwanjani leo jioni baada ya siku tatu za program ya mazoezi ya kujiwinda na mchezo huo. Nikukumbushe tu kwamba mara ya mwisho klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kucheza hatua ya makundi ya mashindano ya kimataifa ilikuwa ni mwaka 2018 ambapo yalikuwa ni mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, wakiwa pia wamepangwa kundi D kama ambavyo wamepangwa sasa. Wakati huu Yanga wamepangwa dhidi ya timu za TP Mazembe, Real Bamako ya Mali, lakini pia wamepangwa na US Monastir. Sasa kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram, Manara alikuwa na haya ya kusema. Nitanukuu kile ambacho amekiandika. Anasema ameweka kwanza picha za watendaji wa benchi la ufundi la klabu ya soka ya Yanga likiongozwa na kocha mkuu kwa maana ya Nasreddine Nabi na kuandika yafuatayo. Anasema, nanukuu, "Mbinu zenu za leo ndio silaha yetu usiku wa leo. Nimeandika na ninaendelea kuandika. Discipline, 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 discipline." Akimaanisha nidhamu, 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 nidhamu. Anaendelea kusema kucheza kwa nidhamu ya ugenini, kuwaheshimu opponent wetu, kutofunguka kwa kuacha gap na kujilinda kwa adabu ya kimchezo. Ila hatupaswi kuwaogopa azifu wao ni Madrid au Manchester City. Tunaamini heshima ya Yanga SC italindwa uwanjani kwa kumwaga jasho jingi, insha Allah. Twendeni tukaimbe, tukaiambie Afrika Yanga ni nani, tukacheze kwa niaba ya club na nchi, lakini tukaseme kwa vitendo kwamba hii sio Yanga ile, hii ina kitu inataka kwenye mashindano haya. Kheri zituangazie huko Tunis, insha Allah. Ndivyo ambavyo ameandika Haji Sunday Manara muda mchache uliopita kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram. Unayo nafasi ya kushare pamoja nasi maoni yako kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Haji Sunday Manara. Nikukumbushe tu Yanga ni wawakilishi pekee katika mashindano haya ya kombe la shirikisho Afrika, lakini kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika tunawakilishwa na Simba ambao jana Jumamosi walikubali kipigo cha bao 1-0 na kuanza vibaya hatua ya makundi ya mashindano hayo. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, una nafasi ya kuwa sehemu ya familia hii kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, share na kulike contents mbalimbali, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa mpya kila zinapotoka.